Na nilikuwa nafahamishwa hapo awali ni kwamba ligi hii basi tula yake ambayo kwa juu iko na rangi nyekundu za wachezaji. Tuko na klabu za Bandari Queens ambao
Tatama la maji naenda kwake.
Raga moja mbili tatu, angalie haya kuja kule kumbana kule na defender kendo jezi nambari 8 upande wa anasema pana machezo tuko
Rose pale, chenga moja Rose pale, kata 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 katikati ya uwanja, twende nalo tena kwenda kucheza huku. Bwana Yesu asifiwe. Waa/Ng'ombeni.
Shukran sana Fadiga, shukran sana. Na mpira umeweza kutolewa.
upande wa timu kule, kitu kinalegea upande wa Kubo, inakuwa ni goli 1-0, goli moja safi zito ambalo bila shaka.
Tutajenga viwanja zile academies 37 katika Jamhuri ya Kenya kwa budget ya bilioni 1 na milioni 700. Na hapa ndani ya kaunti hii tunajenga hapa Matuga constituency na Kinango ambayo tayari tumeidhinisha milioni 110 ili kujenga hiyo viwanja ambayo ni ya majaribio ya hapa ndani ya kaunti ya Kwale. Jambo lingine nataka kuambia Wakenya, kwa sababu hivi sasa tunajiandaa kwa ile dimba ya CHAN ambayo itafanyika mwezi wa pili mwaka ujao 2025. Mimi nataka kuhakikishia Wakenya vile ambayo juzi tulitembelewa na yule rais wa CAF, Confederation of Africa Football, Patrice Motsepe, na sisi tumehakikishia CAF Kenya itaandaa hii dimba ya CHAN kama vile ilivyopangwa, kwa sababu vile viwanja ambayo ilikuwa tumeweka kipaumbele, kiwanja ya Kasarani, kiwanja ya Nyayo, ile nyingine ya Ulinzi na ile ya Polisi Sacco na ile nyingine ya Kiambu ambayo pia ni training ground, hiyo viwanja itaisha kwa wakati unaofaa.
Tunajua kwamba tuna viwanja ambavyo vinatengenezwa na Kenya Academy of Sports. Sisi watu wa Matuga ni katika zile constituencies 27 za Kenya nzima ambazo ziko katika awamu ya kwanza ya kujengewa hiyo Academy of Sports, na tumeweza kutambua kwamba tutaijenga pale Matuga Girls. Hiyo inalenga kwamba watakaonufaika zaidi, kwa sababu itakuwa Matuga Girls ni wakina nane? Ni hawa madada zetu wasichana, kwa sababu tunajua ule wakati ambao ulikuwa unatarajia tu ufanye kazi nini umalize na nini umeisha. Talanta inalipa hata kuliko kazi.